Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa na mashabiki bado ni wengi, lakini hapa niko na mzee wa mashuka. Mzee wa mashuka, habari yako?
Gusa achia twende robo finali.
Hiyo ndo salamu.
Gusa achia twende kwenye renki za kafu namba 5.
Bwana, kocha MC Alger akasema kwamba na leo anafuzu hapa hapa ugenini na kwamba Yanga kwake si chochote. Una lipi la kuzungumza kwa hilo?
Inatakiwa tuyafanyie kazi maneno yake, kwa sababu ujue mtu anapoongea anakuwa anamaanisha kwamba anakuja kufanya kitu gani, lakini huu ni mchezo wa miguu na mchezo wa miguu unakuwaga na makosa. Ukifanya kosa kweli anakuadhibu. Lakini mimi nasema kwamba kitu kimoja kwamba wana Yanga sisi tumejipanga, maneno yake tunayahifadhi, kwa sababu wengi walikuja wakaongea maneno mengi sana, lakini kilichokuja kuwatokea wenyewe walipiga saluti wakasema Yanga Afrika ndo timu kubwa hapa barani Afrika, sema zingine ndo hivyo tena, kwa sababu ndo ilikuwa na pointi chache. Lakini na imani kwamba kwa siku ya leo na imani kwamba na wasemaji wetu wameleta motisha kubwa sana kwa ajili ya kuleta chachu ya watu kuja uwanjani, kwa sababu akiwepo Haji Manara, akiwepo na ALLY Kamwe pia vile vile wametupa motisha na hamasa kwamba leo kuna mchezo wa muhimu kuliko michezo yote, kwa sababu ukiangalia mechi ya leo ni finali tuliocheza kwenye shirikisho, yani haina chochote kuliko mechi ya leo. Mechi ya leo inahitaji maamuzi magumu. Mechi ya leo inahitaji kwamba hesabu za kisasa. Mechi ya leo inahitaji ujue kalkuleta. Kama ulikuwa na kalkuleta ambayo kwamba ukipiga hesabu ikifika mahala fulani lazima inabidi utafute kalkuleta yenye uwezo ambao hata ukiweka manamba mangapi haizimi. Kwa hiyo tunasema kwamba mechi ya leo tunaifanyia haki, tunaitendea haki, tunaipigia hesabu, tuwe na imani ya kwamba leo robo final lazima tuvuke. Nigusa achia twende robo finali, kwamba na imani kwamba wachezaji wetu tuliowasajili kutoka mataifa mbalimbali na ukiwepo Tanzania, hasa akiwepo Mzize, World Mzize, na imani kwamba leo patachimbika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tunashinda na viti hatung'oi. Sisi tunashinda, tunaondoka na ushindi, tunaondoka na furaha, kwa sababu wewe unashinda na unang'oa viti. Sisi tunasema kwamba tunashinda na hatung'oi kiti.
Okay, labda nadhani kocha Sead Ramovic aingie na mfumo gani ili iweze kuwa rahisi kwa Young Africans kupata matokeo kabla MC Alger?
Yaani kwanza Ramovic sio mtu wa kumtabilia mfumo atakaoingia nao, kwa sababu ukimtabilia mfumo anakuja unakuta hesabu zake ni tofauti kabisa, kwamba yule anajua anachokifanya na anajua haki anayoitendea Yanga Afrika. Kwa hiyo ina maana yeye mwenyewe ndo anajua anaingia na mbinu gani. Mimi cha kwanza ambacho mimi natakuwa niwe nacho kwanza kama mwanachama, kwanza niwe nimelipia kadi yangu ya wanachama. Nikiwa nimelipia kadi yangu ya wanachama ndo nitamuona kwamba Ramovic anafanya kitu gani pale uwanjani. Lakini kama sijalipia kadi yangu ya wanachama, sijakata kadi, siwezi nikajua mbinu za Ramovic anazozifanya. Lakini mimi na imani mbinu za Ramovic ni za kwake peke yake, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuzifahamu, kwa sababu kila siku anakuwa na mtego mpya, kila siku anakuwa na mbinu mpya, kila siku anakuwa na, yani anakuwa na ni mtu wa tofauti. Kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza tunapoteza hapa, aliwasoma watu akasema kwamba hii mechi kwa sababu ndio nimeingia. Unajua siku zote watu wasiokuwa waelewa, unajua sio kwa muelewa, uwezi ukajua kwa nini kocha alifungwa. Siku zote kocha ukija kwa kushinda utakuwa utapewa furaha, utakuja kupoteza mbele. Kwa hiyo ukija kwa kufungwa lazima utajipanga useme kwamba sasa hii timu natakuwa niisuke vipi. Ndio maana kwamba alivyokuja mechi ya kwanza kafungwa na Al Hilal, alivyofungwa na wale pale katika tafakari akasema sasa hii timu inabidi nitengeneze hivi, nitengeneze hivi. Ule mfumo alivyoutengeneza tukaenda tukapoteza mechi ya pili. Lakini akaja akatulia akasema sasa michezo yote nishaisoma natakuwa kwamba nifanye vipi. Mechi iliyofuata ya tatu tukaenda tukatoa sare Kongo. Kilichofuata hapo ni vipigo tu ndio vinaendelea hapo mbele. Kwa hiyo nasema kwamba Ramovic Side anasema kwamba kitu kimoja kwamba gusa achia twende kwao, gusa achia twende robo finali. Mimi na imani kwamba kwa support ambayo tutamuonyesha sisi wanachama, kwa support tutakayomuonyesha sisi mashabiki, kwa support tutakayomuonyesha sisi wananchi kwa pamoja, na imani kwamba atatufurahisha kwa Mkapa.
Labda unatamani leo kikosi gani kianze? Nitajie wachezaji ambao unatamani leo waanze kikosi cha kwanza.
Kikosi kinachoanza, kwa sababu kuna baadhi ya watu vitu vingine vinapangika, kwa sababu kiangalia golini Diarra namba 1, namba 2 Kibwana Shomari, namba 3 atacheza Boka, namba 4 atacheza Baka, namba 5 Jobu, namba 6 Aucho, namba 8 Mudathir, namba 7 atacheza hata Pacome au atacheza yoyote yule, namba atacheza Pacome, namba 9 Dube, namba 10 Azizi Ki, namba 11 Mzize.
Okay, Chama, Sabu.
Chama kwa sababu usijue sisi tuna wachezaji ambao ni bora na kila mmoja anatamani kuanza katika mechi leo, lakini kocha ndo anaangalia kwenye mazoezi unafanya kitu gani ili akuweke kwenye mechi. Kwa hiyo na imani kwamba unacheza vizuri, lakini sasa kuna mechi ya kuchukua maamuzi, lazima kwanza unajua kikosi ambacho itakuwa uanze nacho. Kwa sababu kuna wengine wanakuja sasa wanakuja kumalizia burudani ya wananchi.
Hivi Kibwana Shomari umemtaja hapo?
Kibwana Shomari nimemtaja namba 2.
Okay.
Nimemtaja Kibwana. Sasa usipomtaja Kibwana Shomari utamtaja nani?
Ndio mimi nilikuwa nataka nishangae. Kibwana lazima awepo.
Kwa Mpogolo yule Mlugulu yule, usipomtaja utamtaja nani? Katika wachezaji waliobarikiwa na Haji Manara na Kibwana Shomari yumo. Azizi Ki ana upako wa Manara. Pacome ana upako wa Manara. Chama ana upako wa Manara. Na Kibwana Shomari yupo kwenye upako wa Manara. Kwa lazima umtaje, usipomtaja Kibwana Shomari utamtaja nani kule namba 2?
Okay, labda leo kwa haraka haraka Mwarabu anakufa ngapi?
Kwa sababu Mwarabu tunataka tumuone huruma, hii tunamuonea huruma. Tutamfunga tu goli 3. Hii ni huruma. Yaani 2-3 zinamhusu kwa sababu sisi wananchi tunahitaji kitu hiki ushindi tu.
Kimoja.
Sare inatuondoa, kufungwa kunatuondoa. Kwa ili wananchi tuendelee kupata furaha na tuende kushika namba 5 katika renki za kafu, inabidi tuibuke na ushindi. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu tunachokitafuta kwa Yanga Afrika kwa siku ya leo ni ushindi tu, hakuna kitu kile. Kwa hiyo tunasema kwamba MC Eja atatusamee. Yanga ya sasa hivi sio Yanga ya kipindi kile. Yanga ya sasa hivi ina GSM. Yanga ya sasa hivi ina engineer.
Ndio.
Yanga ya sasa hivi ina Arafati. Yanga ya sasa hivi ina Manara. Yanga ya sasa hivi ina ALLY Kamwe. Yanga ya sasa hivi na Gumbo. Yanga ya sasa hivi ina Alex Ngai. Yanga ya sasa hivi ina Saidi Mnili. Yanga ya sasa hivi ina wakina Abbas Tarimba, ina wakina nani? Kwa hiyo ina watu kibao ambao kwamba wenyewe wakisema kwamba wakikaa pale wanajua kabisa hawa ni watu wa mpira, lazima tuibuke na ushindi.
Bwana, shukrani sana MZEE wa Mashuka.
Nami nashukuru sana, msalimia Haji Manara.
Okay, shukrani. Huyo ni MZEE wa Mashuka amesema kwamba leo kitu pekee ambacho Yanga inakihitaji ni alama 3 peke yake. Hahitaji sare wala kufungwa. Endelea kutufuatilia. Hii ni Manara TV na mimi ni Mwajuma Tari, nyuma kamera ni Stanislaus Mapicha.